Usiogope binti, usiogope. Kaa hapo na uongee shida yako.
Mganga, mimi nina watu wangu hawa wawili, mmoja anaitwa Mwahija, mwingine anaitwa Mwantumu. Nataka uwaroge hawa watu wawe mazuzu. Kama huwezi kuwaroga wawe mazuzu, uwaroge wafe kabisa, sitaki kuwaona. Mbona unatoa macho ye mganga? Nimekwambia roga hao watu, sitaki kuwaona kwenye macho yangu.
Ah, usijali dada, hilo limeisha hilo, ila masharti yake ni mazito sana. Utayaweza dada?
Nayaweza. Mimi nimefanya mambo mangapi nishindwe hayo masharti tu? Hata ukiniambia nikajisaidie mlangoni kwa Mwahija, mimi naenda.
Ah, naona kabisa huyawezi. Ni magumu sana haya masharti. Ah, sio kama kawaida, sio kama unavyofikiria.
Alafu we mganga, embu acha kujishaua. Unanijua vizuri mimi Mariam Kiuno, naweza kila kitu, we niambie tu naweza.
Ah, chechema. Iya, iya. Chechema. Pi, chechema. Chechema. Ah, sasa dada, sharti la kwanza unatakiwa ulale na mganga wako siku 3.
Toba, ehe, sharti la pili, mbona kama yananishinda?
Ah, sharti la pili ukalete lasi moja ya Mwahija, ukakate nywele yake moja uilete hapa.
Hilo sharti jepesi, naweza. Naenda tu kuanzisha ugomvi, napigana naye, namtoa unywele na kuja nao.
Ah, kweli kabisa hilo sharti ni jepesi, lakini sharti la mwisho na muhimu ni unywele wa Mwantumu. Unahitajika unywele wa Mwantumu, sio unywele wa kichwa, unywele wa kwapa. Nywele ya kwapani ya Mwantumu ni muhimu sana hiyo.
Ha, we baba, we mbona misharti yako migumu hivyo? Mimi nitaweza kweli? Unywele wa Mwantumu wa kwapani nitaupataje mimi?
Ah, kama huwezi basi huwezi kufanikisha chochote kwa yale ambayo umeyahitaji. Lazima kwanza ufanikishe hayo masharti ndo kila kitu kiende sawa.
Sawa, ngoja mi niende nikaanze na hayo mawili ya mwisho. Nikatafute nywele za Mwantumu za kwapani na nywele za Mwahija za kichwani. Nikija tutamaliza hilo la tatu.
Ah, kwa nini usimalize hili la kwanza? Maliza hili la kwanza kabisa. Lala hapa siku 3 kisha utaenda kutafuta hizo nywele.
We mganga, hebu acha ujinga. Mimi penzi langu ndo kwanza bado jipya. Nimeolewa jana tu. Sitaki nilale hapa siku 3 niachike.
Ah, dada, kwa ubishi huo zoezi lako litakuwa gumu sana.
Acha liwe gumu. Yaani nianze kulala hapa siku 3, alafu nikienda kutafuta hizo nywele nikikosa.
Ah, sio mbaya, utakuwa umeonyesha upendo.
Hapana, ngoja nikatafute kwanza hizo nywele, nikija ndo tulale.
Chechema. Oh, chechema. Haya dada, mashetani yameondoka kichwani, nenda kafanye vitu ambavyo umeambiwa, baadaye utarudi hapa, tutakamilisha dawa.
Haya sawa, ila mishetani yako hiyo ina roho mbaya, ina misharti migumu. Ngoja niende nikakamilishe hayo, nitakuja.
Ah, okay sawa dada. Huyu dada mgumu huyu, hajaingia kingi jamani. Ah. Mwantumu mke wangu, hivi hapa daladala huwa mnapandia wapi? Nimechoka mimi kutembea.
He, Jafari bebi wangu, jikaze na wewe jamani. Umetembea kidogo tu tayari umechoka. Ila tunakaribia, stendi ni hapo tu.
Sijazoea kutembea sana, ila next year nitajitahidi ninunue gari langu la kutembelea.
Jamani bebi, mimi nakuombea ununue jamani. He jamani, leo hata Jafari hayupo au amehama nini ili soko? Hii bora ngoja nimuulize huyu kaka. Kaka samani.
Bila zamani dada.
Habari za saizi kaka? Shikamoo.
Dada, unanisalimia unataka kuninyima nini?
Hapana kaka, mi naona wewe ni mtu mzima ndio maana nakusalimia.
Hapana, usinisalimie kwa sababu ukinisalimia kuna baadhi ya vitu utaninyima. Sitaki unisalimie. Ehe, unataka nini? Maana kila siku unapita hapa dukani kwangu unaenda kwa Jafari. Leo Jafari hayupo.
Samani kaka, nilikuwa na shida ya huyo huyo Jafari au yule rafiki yake Mandevu, sijui anaitwa Josefu.
Hawapo, hawajaja wote. Mandevu hayupo na huyo Jafari hayupo, nipo mimi tu.
Samani kaka, naweza nikapata mtu hapa anielekeze nyumbani kwa Mandevu ni wapi?
Dada, nahisi Mandevu utakuwa unamdai hela nyingi sana yule. Haya, ngoja nikutafutie kijana wa kupeleke, ila utamlipa pesa.
Sawa kaka, usijali, asante pia.
Yule kijana pale atakupeleka mpaka kwa Mandevu, ila utamlipa 500.
Okay, sawa, asante sana kaka. Ndoa ni majaliwa, ndoa ni majaliwa, walisema haolewi, mbona ameolewa. Jamani, nimemisi mwanangu Mwantumu mimi, sijui atakuja lini tu kuniona. Karibu ndani, mlango upo wazi. Wow, Mwantumu mwanangu, jamani, nilikuwa naongea sasa hivi hapa peke yangu, lini nitakuona wewe? Ndiyo mie mama mwanao, binti mrembo nisiyekuwa na mbambamba.
Yaani na sasa hivi unazidi kuwa mrembo tu, unazidi kupendeza mpaka unanichanganya. Karibuni sasa mkae, niwapikie chakula kitamu mle. Kaka, karibu sana, mi ndo mama yake wa Mwantumu.
Asante sana mama, tumekaribia.
Mama, nilikumisi sana mama yangu, ila leo hatujaja kukaa sana hapa. Tumekuja tu chapu kwa haraka tunarudi. He, mwanangu Mwantumu, mbona hivyo jamani? Mpemba yuko wapi? Mama, naomba usahau kuhusu Mpemba. Mpemba sasa hivi sio mume wangu halali. Hapa ninavyokwambia, kwenye mkoba hapo kuna likaratasi likubwa, litalaka la Mpemba. Kashanipa talaka. Na huu ujio kwako, nimekuja kumtambulisha huyu hapa ndo mume wangu mpya. He, Mwantumu mwanangu, mbona sikuelewi? Mama, ile ndoa mimi imenishinda. Mwanaume ana mimba za nje ya ndoa 6. Mungu wangu, usinidanganye we mtoto. Kumbe yule baba ndo tabia yake. Habari ndio hiyo mama, yaani nilichachamaa pale, maisha ya pale yalishaanza kunishinda, nikadai talaka yangu. Ndio bahati nzuri nikakutana na huyu kaka, nimempenda na yeye amenipenda. Ndio nimekuja kumtambulisha kwako.
Karibu sana kaka. Na wewe usiwe na tabia za Mpemba basi, msimtese mwanangu jamani, bado binti mdogo huyu. Usijali mama, mimi ni mtulivu wa roho na nafsi pia. Dada, nyumba hiyo hapo ndipo anapoishi Mandevu.
Asante sana kaka, nashukuru.
Sasa dada, chenchi yako, maana umenipa 2000 hapa, ya kwangu 500 tu.
Chukua yote tu, usijali.
Asante sana dada.
Leo hamna kutoka hapa. Mi sio mlinzi wa hii nyumba, kila siku nibaki peke yangu hapa.